Ajali hiyo imetokea usiku wa jana tarehe 3 mwezi wa 9 2023 baada ya gari hiyo kuparamia nyumba hiyo, huku chanzo chake kikiwa bado hakijafahamika. Mashuhuda na manusura wa ajali hiyo walioharibiwa samani zao mbalimbali wamesema kuwa umefika wakati serikali kubadili adhabu za madereva wazembe ambao wanaendesha vyombo vya usafiri bila kuzingatia sheria zilizowekwa na serikali, huku wakipoteza maisha ya wananchi na mali zao.
Tokea huko juu likiwa na moramu ya mchanga. Sasa ilivyotokea mimi nilisikia tu mshituko, nilikuwa na watoto wanne. Sasa niliona tu vumbi na ule mtikisiko.
Nikaona gari linatokea huku juu linaserereka. Linaserereka likafika likaivaa hii nyumba. Bahati mwanangu na mtoto wa jirani wanapendaga kuja kucheza hapa. Baada ya kuona gari limefika likaivaa hii nyumba, nikatoka huko nakimbia napiga mwana.
Lakini kiukweli nashukuru wananzengo, wananchi, majirani walikataa na watusaidia kwa hilo kweli, waliacha kuitoa gari hilo, walikuwa wameamua waitoe. Wananzengo ndio walitusaidia kwa hilo swala hadi kweli gari mpaka sasa hivi ipo.
Mmiliki wa nyumba hiyo amesema uharibifu uliofanyika unagharimu zaidi ya shilingi milioni 20, huku balozi wa mtaa huo akieleza hatua zilizochukuliwa hadi hivi sasa.
Nikipiga hesabu ya kila kitu, kuna mageti, kuna mabati, nilipiga lipu, kulikuwa na mafundi, nilikuwa na changamoto ya maji, hii eneo halina maji, yani maji tu yamenichukua hela. Kwa hiyo mtu asije akasema milioni 20 ni ndogo kwa nyumba yangu, hata wakija kutathmini.
Wakawa wamekuja matrafiki, wakaja wakaangalia ajali ambavyo imetokea, wakapima, wakaangalia ilivyohusika, wakadai kwamba inabidi wenye gari wawepo na mwenye nyumba awepo asubuhi, ili kusudi kupata nini mwafaka wa namna ya malipo, sababu hii nyumba ilikuwa na wapangaji, mwenye nyumba hakai hapa.
Baada ya kusababisha ajali hiyo, dereva wa lori hilo huku akitelekeza gari hilo eneo la ajali ambapo hadi hivi sasa hajulikani alipo. Jeshi la polisi mkoani Geita limesema endapo atapatikana dereva huyo atafikishwa katika vyombo vya sheria. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, mimi ni Said Sindo.